Ni matumaini yangu ndugu mpendwa mtazamaji wa Gossip and Lock, unaendelea vizuri kabisa na Mwenyezi Mungu amekupa afya njema, buheri na kazi iendelee. Na leo tunaenda kuendelea kupiga stori mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unajua siku za Christmas mara nyingi mambo yanakuwa mengi sana. Kwa mfano jana usiku Diamond Platnumz ameweka surprise kwenye peji yake na kusema muda si mrefu atatoa zawadi nzuri sana kwa mashabiki yake, lakini ameweka tena zawadi kwa wale ambao watakisia kwamba Diamond Platnumz atatoa zawadi gani. Kuna tetesi kwamba Diamond Platnumz, yes, anaweza akamuoa officially Zari the Boss Lady mwezi huu, lakini pia kuna tetesi nyingine nyingi sana kuhusu Diamond Platnumz. Kuna watu wengine wanasema inawezekana Diamond Platnumz akafanya mziki mkubwa sana, akatoa ngoma kubwa sana kwa mashabiki wake mwezi huu. Yetu macho tutaendelea kutoa stori mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anazifanya, lakini leo tunaenda kumzungumzia mwanamama Zari the Boss Lady. Kumbuke kwamba zimepita siku tatu Mama Dangote au mama yake Diamond Platnumz kwa moyo wake wote akamposti mtoto wake au mjukuu wake Tiffah Dangote na kusema kwamba nimekumisi sana bibi yangu, nimemisi sana Tiffah. Na Tiffah alionyesha pia kwenye video hili, alikuwa anaonekana akisema kwamba amemisi sana bibi yake, yani mama yake Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba Tiffah pamoja na bibi, yani mama Sandra, mama yake Diamond Platnumz, Bi Sandra, ni watu ambao wanapatana sana, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz hawezi kuruka hata siku moja kumuoa Zari the Boss Lady kwa sababu mama yake Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ni marafiki sana. Yes, kati ya watu ambao Diamond Platnumz amedate nao, lakini kwa namna moja au nyingine wanapatana sana na Bi Sandra, yani mama yake Diamond Platnumz. Basi Zari the Boss Lady ana bahati hiyo ya kupatana na wakwe. Lakini sio tu mama yake Diamond Platnumz kwamba anapatana sana na Diamond Platnumz, mama yake Diamond Platnumz kwamba anapatana sana na Zari the Boss Lady, lakini hata Uncle Shamte anampenda sana Zari the Boss Lady. Hatujui kwa nini. Yes, kuna combination au kuna chemistry au kuna mawasiliano ya karibu sana kati ya mama yake Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini tunaweza tukasema kwamba mama yake Diamond Platnumz inapaswa tu amheshimu Zari the Boss Lady kwa sababu Zari alimpenda Diamond Platnumz akiwa yeye ana uwezo mkubwa, na Diamond Platnumz pia naye kipindi hicho alikuwa ndo anachipukia pia ana pesa. Kwa hiyo Zari alimpenda Diamond Platnumz as a Diamond Platnumz, hakupenda pesa, hakupenda vitu vingine, labda alipenda umaarufu, lakini Zari pia kipindi hicho kumbuka kwamba naye alikuwa umaarufu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kwamba walipenda tu, walipendana. Lakini muda huu kuna story nyingine ambazo zinasemekana kwamba za chini chini kwamba Zari sasa ametumia nguvu nyingi sana kuishi na Diamond Platnumz na kuonesha picha nyingi ambazo Zari atakuwa na watoto wake na kuenjoy. Kumbuke kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah, na South Africa Diamond Platnumz, ukiacha hizi video ambazo wanatuonyesha ameenda, inasemekana kwamba Diamond Platnumz South Africa nini anaendaga mara nyingi sana kula chakula cha usiku, anarudi tena Bongo, anaenda South Africa anafanya vitu vingine kadhaa kadhaa kama muziki, Netflix, anafanya shughuli nyingi sana na anarudi. Kwa hiyo yawezekana kama wanavyosema wataalam, kama wanavyosema mitandao inavyosema kwamba Diamond Platnumz safari hii hawezi kuruka kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tusubirie pilau, tule pilau pale. Na harusi hiyo sio itakuwaje? Unajua kati ya harusi ambazo zitakuwa amazing, labda kama Diamond Platnumz ataifanya iwe private, lakini Diamond Platnumz anaweza akaifanya ikiwa public, basi itakuwa ni Uwanja wa Taifa pale, na nadhani waandishi wa habari watafurahia sana, na ndugu zangu ambao Team Mondi na Team Zari basi watafurahia sana kuwepo karibu na ndugu zao ambao kwa siku nyingi, kwa miaka mingi sasa hivi ni kama miaka, yes, zaidi ya miaka 5 tunawazungumzia Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. Kwa itakuwa ni furaha na faraja sana iwapo wote wawili wataishi pamoja. Huko na mi Golden Voice, na tunaendelea kupa story mbalimbali zinazokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kupata story pindi tu zinapotufikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thank you for watching.